La, yule bwana mjomba kaja akanilia, ananiambia hivi kweli Hamza mjomba wangu uniambie kinachoendelea, kumbe mjomba huyu mume wangu anakujaga pale analala na wanawake hivi hivi, unashinda kuniambia mimi? Kweli niliumia sana, nikamwambia anko, nikamwambia mimi anko mimi sijui chochote, nikamwambia ila we ni nembo kama kule ana tabia hiyo, wewe nipe muda kidogo, mimi nitafuatilia kwa kina, kama makini sana labda pale. Ila nilikuwa najua tabia wanao, ila kumwambia direct inakuwa ni ngumu sana, maana kwanza nitakuwa kama vile anabomoa. Nikamwambia lakini anko, wewe mchunguzi, kama ukishamchunguza ukaona hakufai si basi, ila mimi kukwambia maana sijaona kitu kama hicho inakuwa ni ngumu kidogo. Siku kuna binti moja ambaye alimleta yule binti, namfahamu, sio vizuri kumtaja. Kaambia pale kazini pa. Yule binti alituma barua maombi ya kazi wapi kule kazini. Atoa barua maombi kule kazini, akaa kamwahidi kuwa atampa kazi, lakini mpaka wakaidia sio ni huko mambo yao huko.
Mambo ya mabosi wanajua.
Bana siku hiyo bwana binti alipokuja kazini, alikuja pale ambapo sio mbona nakulalaga, alipotuma kwanza barua maombi kazini. Sasa nikashangaa mbona binti usiku huku yuko huku. Sasa mimi pale tunapokaa kwa kuna jiko fresh nini, maana kulikuwa kuna hoteli ya kwanza kwa pia pale wakawa amesha namtaga Ngilonga. Wewe wengine ndio unakula na fresh, kuna vitanda vya kulala poa, kuna unaweza kujisaidia unachotaka, kuna kila kitu pale. Sasa mimi nikawa nimeingia ndani. Kuna kwa kakangu huyu ambaye anaitwa Wensi, bwana nipaka ufungua kila kitu ambapo bwana dogo ukijisikia njaa wewe ingia jisevie hapa baada ya kutoka kule. Bwana naenda zangu tu kucheki cheki zangu chai, kucheki kwa yule binti kwa kule ndani. Sasa nikajua binti anakuja kufanya nini huko ndani. Na alikuja kule kazini kuomba kazi. Nikajua itakuwa ni issue yangu hii. Basi mimi nikaachana naye. Kesho yake asubuhi kwenda kule home, malalamiko mzee, wife akaniambia, lakini anko, mbona huyu mume wangu anashindwa kumuelewa hivi? Alafu sasa akaenda kule nyumbani mzee anampiga na kumtukana mbaya kabisa. Basi akaenda kule nyumbani anampiga na mnyanyasa. Sasa kumbi sasa ikabidi yule anko wa kike akamwambia kinachoendelea ukweli ndio kwamba lakini mbona wanafanya hivi na hivi. Sasa huyu jamaa wangu wa kiume, anko wa kiume akahisi kama mimi ndio nimemwambia mke wake. Na kweli sikuwahi kumwambia hata siku moja. Nilikuwa nahofia kusambatisha ile ndoa yao. Hapo walikuwa na watoto wao wawili. Sasa nilikuwa na watoto wawili alafu niingize vitu kama hivi. Mimi nilikuwa na mchomsitu wangu afanye uchunguzi mwenyewe ajionee kwa macho yake, ila siko kumwambia mimi. Alafu akishajionea kwa macho yake basi achukue huu uamuzi wote. Sasa kingine roho ilikuwa inanisuta mzee, jamaa alikuwa anabadilisha wanawake kama vile nguo. Sasa nikasema kwa mtindo huu kweli anko wangu wa kike atapona kweli? Na mke wake akajenga sasa, ndo akajenga chuki na mimi mbaya kabisa, yani mpaka hata kazini, yani huwezi amini, yani kwa vile naishi na mtu baki ila sio ndugu yangu. Bwana tukaendaenda yule anko wangu pale kazini naye akaja akachomekewa na yuko bosi mmoja, naye sio vyema kumtaja. Baada ya kumchomekea yule jamaa akapigwa chini.